Biashara ya nje ya China ilifikia kiwango cha yuani trilioni 2.1, takriban dola bilioni 290 za Kimarekani mwaka 2024, huku utumizi wa teknolojia mpya ukichangia mauzo hayo. Mnamo mwaka 2024, mfumo wa biashara ya nje nchini China uliboreshwa, ambapo bidhaa zilizotengenezewa kutoka kwa teknolojia ya hali ya juu zilichukua sehemu kubwa zaidi ya mauzo jumla ya bidhaa. Maelezo zaidi ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Kwa kutumia teknolojia za AI kuboresha algorithm ya kudhibiti, kampuni moja ya roboti kutoka jiji la Guangzhou katika mkoa wa Xinjiang, mashariki mwa China, imefundisha mbwa wake wa roboti kufanya mazoezi ya kimichezo. Mbwa hawa wa roboti wamepata umaarufu duniani kote na kuchukua zaidi ya asilimia 60 ya soko la kimataifa. Kampuni moja ya vidhibiti vya picha kutoka jiji la Shenzhen kusini mwa China pia imefanikiwa kwa njia ya ufanisi kama hiyo. Kwa kuwekeza katika utafiti na maendeleo, kampuni hii imeweza kuboresha usahihi na udhabiti wa bidhaa zake kwa kutumia paneti 54 na sasa ni miongoni mwa wauzaji bora kwenye majukwaa ya biashara mtandaoni Marekani na Umoja wa Falme za Kiarabu. Mwaka jana mauzo ya nje ya kampuni hiyo yalifikia yuan milioni 340 ambayo ni sawa na takriban dola milioni 46 za Kimarekani. Kwa mujibu wa takwimu, bidhaa za teknolojia ya juu za China zimeshuhudia ongezeko kubwa, ambapo magari ya nishati mpya NVs, printer za 3D na roboti za viwandani zikiwa na mafanikio makubwa, zikiashiria ongezeko la asilimia 13.1, 33.8 na 45.2 mtawalia.
我们最开始通过 AI 的 强化训 练，让机 狗 有非常卓越 的一些性能。
Hivi sasa kwa kutumia mafunzo ya AI, mbwa wetu wa roboti wanatumbuiza vizuri.
那比如说现阶段 是双足站立，四足站立，那我 们 可以变成双足倒立这 么一个情况。
Kwa mfano, sasa wanasimama kwa miguu minne na tunaweza kuamua wafanye mazoezi kwa miguu miwili.
那像这 种动作，其实以前早 的代码研 究，那可能需要 非常长的时间。
Kutengeneza msimbo wa kudhibiti harakati kwa njia za jadi ingechukua muda mrefu, lakini sasa kwa mafunzo ya akili bandia, mbwa wa roboti wanafanya kazi vizuri zaidi.
那 通过现在 AI 的强 化训练，让 机狗会 越来越强。